Dada.
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Naona umetoka kupiga kura dada nani?
Doreen.
Doreen, unajisikiaje baada ya kutoka kupiga kura?
Najisikia furaha sana kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kupiga kura.
Oh, mara yako ya kwanza. Kwa hiyo ile furaha yako unaweza ukasema ni imesukumwa na nini hasa mpaka umeamua kupiga kura?
Kwa sababu nimetimiza haki yangu.
Najifeel fresh. It's good kwa sababu nimetimiza wajibu wangu na haki yangu kama Mtanzania.
Najisikia furaha sana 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 kwa sababu nimetimiza wajibu wangu, nimetumia haki yangu ya kupiga kura, kwa hiyo nimefurahi sana.
Umeonaje zoezi zima la kupanga mstari mpaka umeenda kupiga kura?
Foleni ilikuwa ndefu lakini kwa sababu nilikuwa na nia na nimesubiria.
Kweli ilikuwa fresh na nilichofurahia zaidi ni kwamba nimeona vijana wenzangu wengi sana wamejitokeza katika kupigaji kura tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Hilo kwa kweli limeniimpress.
Umeenda vizuri, mimi nimefika hapa mchana mida ya saa 6:30 hivi, sasa hivi nimemaliza kupiga kura, kwa kila kitu kimeenda vizuri.
Asante. Umejipanga vipi kupokea matokeo?
Nimejipanga vizuri. Kawaida.
Yaani akija hata ndivyo sivyo uko tayari kuyapokea?
Ya katika ushindani wowote kuna mtu lazima ashinde na mwingine lazima lose. Hiyo ni kawaida.
Kwa uko tayari?
Niko tayari.
Asante sana. Haya ni maoni na jinsi gani vijana wenzangu, wakina mama na wazee walivyoona katika zoezi zima la upigaji kura. Tulikuwa Oysterbay kwenye kituo cha kupiga kura. Unaweza ukaona ni utofauti gani katika kituo hichi na vituo vingine tulivyopitia. System nzima ya kupanga mstari mpaka kwenda kupiga kura niko katika hali ya utulivu sana. Naitwa Angela Francis, unaweza kaniita Angie.